Yes, hii ni Madoa TV na leo hii tumepata nafasi ya kuwa na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine ni Neema Cizungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za huduma?
Salama tu, tunamshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Amina. Kila muda mwingi sana huwa unakuwa unatabasamu. Labda tungependa tuambie nini siri ya furaha yako?
Okay, nina amani tu ya kutosha. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo amani tu.
Na wengi tunamfahamu Neema Cizungu ni mwimbaji mkubwa ambaye anafanya vizuri, anabariki watu wengi, lakini yupo yule ambaye hajui labda ni historia fupi ya Neema, alianzaje anzaje mpaka hapa tunapomwona leo kwamba ni mwimbaji mkubwa ambaye anafanya vizuri kila kona.
Namshukuru Mungu, nilianza kuimba nikiwa mtoto mdogo sana. Nadhani kwenye miaka 6-7 hivi. Lakini uimbaji kama uimbaji binafsi nimeanza mwaka 2009 Nairobi, Kenya pale. Ndio nitoa album yangu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Karibu Roho. Hadi sasa namshukuru Mungu na album 3 sasa. Yeah.
Okay, labda ukipewa dakika mbili tatu pia umzungumzie Neema. Neema ni mtu wa namna gani?
Neema Cizungu ni mtumishi wa Mungu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Neema Cizungu ni mke wa mtu, kwa maana kwamba nimeolewa. Neema Cizungu ni mama wa watoto wengi wa kimwili na wa kiroho, kwa maana kwamba kuna watoto ambao Mungu amenipa nimezaa mimi na wengine ni watoto wangu wa kiroho, tuna makanisa tunaongoza. Yeah, kwa ufupi ni hivyo. Neema Cizungu ni mwimbaji, ni mtumishi wa Mungu, ni mke, ni mama. Yeah.
Okay, kati ya waimbaji ambao wamezunguka sehemu nyingi sana kihuduma, naweza nikasema ni Neema, amezunguka sehemu nyingi sana miongoni mwa nchi hizo ni Kenya, Uganda na zinginezo. Tungependa kufahamu utofauti uko wapi kati ya waimbaji wa Kenya, Kongo na hapa Tanzania, utofauti uko vipi?
Utofauti nadhani ni style ya kila nchi. Kwa mfano mimi nilikuwa naishi Kenya, beat za Kenya ni tofauti na beat za Tanzania, ni tofauti na beat za Kongo. Wakongo mara nyingi wanapenda sana rumba na seben. Nilifika Tanzania nakuta wanapenda sana kuworship. Ya, na nyimbo ambazo zinaendana na beat za huku, ila Wakenya unakuta wanapenda sana R&B na worship. Kwa hivyo tofauti ni hizo style tu za kuimba, lakini wote ni watumishi wa Mungu na wote wanafanya vizuri. Yeah.
Na tunaona nyimbo zako baadhi kama Hakuna Mungu Kama Wewe, kuna Motema na Ngai, kuna Tenda Wema, hazipo kwenye akaunti zako madam, zipo kwenye akaunti za watu wengine. Labda watu wengi tulikuwa tuna maswali, hawa watu ambao wameweka hizi nyimbo za Neema kwenye akaunti zao wameiba ama kuna namna mlifanya makubaliano?
Unajua unapoanza huduma mambo mengi unakuwa hujaelewa. Yeah. Kwa hivyo nilipoanza nilikuwa sijaelewa YouTube unafanyaje ili ulipwe labda, au mtu mwingine akiweka YouTube unajua labda anakusaidia kupromote, kumbe huku mwenzio anapiga hela. Kwa hivyo nilikuwa sijaelewa. Lakini kadri ninavyoendelea na huduma ndo mambo mengine narekebisha polepole. Yeah.
Ukisikiliza nyimbo za Neema ni nyimbo ambazo zinakuwa zina ujumbe mkubwa sana ndani yake, zinafikia watu wengi, zinabariki watu wengi. Labda tungependa kufahamu wakati wa utunzi ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia sana?
Inalingana. Inalingana. Roho Mtakatifu unajua anafanya kazi yake anavyotaka yeye. Yeah. Kuna wakati unaweza kuwa tu kwenye maombi unasikia wimbo, yani kama mtu anakuimbia wimbo ambao ushawahi kuimba na unaanza kuimba. Kuna nyingine unaweza kuwa ukitembea tu barabarani unahisi unasikia message inakuja na melody inakuja. Na kuna nyingine unaweza ukaota ndoto. Nyingine unaweza kuwa unasoma labda Biblia. Zingine unakuta kwa mfano kama mume wangu mimi anacheza gitaa. Anaweza kuwa akipiga gitaa napata inspiration naanza kutunga. Na kuna wakati mwingine mwenyewe pia Mungu anampa wimbo anatunga ananipa mimi naimba. Kwa hivyo inalingana tu, Roho Mtakatifu mwenyewe anafanya kazi anavyotaka. Yeah.
Na si mbaya kama ukatupa akapela yoyote bwana, tubariki, itubariki.
Okay. Sana nyimbo nyingi sana, sijui nianze na wimbo gani. Wacha niimbe wimbo ambao unasema Sema Nami, iko kwenye album yangu ya 3. Okay. Inua moyo wangu nizungumuze nawe. Inua moyo wangu niseme nawe. Yesu, tuongee lugha ya mbingu dunia isisikie. Baba, oh, natamani sana kuzungumuza nawe.
Bwana Neema, mbona una sauti ya kipekee?
Amen.
Ni sauti yako iko tofauti, ni ya kipekee yako.
Jamani, tofauti aje sasa dadangu, yani namshukuru Mungu, nadhani tu ni neema ya Mungu tu. Hamna ufundi.
Hivi ushakutana mtu akawa anafanya mazoezi, yani anatamani yani aige, anaiga sauti yako, yani aimbe kama Neema?
Wengi. Wengi sana, wengi sana. Wengi sana kabisa. Hata nikialikwa wengine wanakuta waimbaji wa pale wanaimba nyimbo zangu nikiwa hapo tu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Wengi, wengi mno. Yeah.
Mimi nilishawahi kwenda sehemu kanisani katika ibada mtu akaimba nyimbo yako, nikashangaa nikasema inaimba ni nyimbo si ya mtu fulani. Huwa unachukuliaje mtu akifika sehemu akiimba nyimbo yako?
Unajisikia raha sana. Yeah, unajua ukiolewa afu usizae watoto kuna vile inauma. Sasa Mungu akikupa huduma alafu unakuta wengine wanatamani wawe kama wewe. Ina maana Mungu amekuinua na amekubariki. Kwa hivyo inatia moyo sana.
Na kuna korabo kuna wimbo ulimshirikisha Martha Mwaipaja, ulikuwa ni wimbo mkubwa, ulifika mbali. Kulikuwa kuna ugumu ilikuwa ni ngumu kiasi gani kufanya kolabo na mwimbaji Martha, ukizingatia Martha ni mwimbaji mkubwa na wewe pia ni mwimbaji mkubwa?
Hakuna ugumu kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu na mimi ni mtumishi wa Mungu na tunaongozwa na Roho. Unajua Mungu akikutuma nenda kwa mtu fulani, na maana Mungu aliona kitu huko ndani yake na wewe una kitu. Ndio maana Mungu anaamua kuwakutanisha. Kwa hivyo ugumu haukuwepo, lakini tulisikia tu uwepo wa Mungu. Yeah.
Na watu wanasema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hawapendani. Ningependa kufahamu labda ushirikiano uko vipi kati ya Neema Cizungu na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili?
Sio kweli. Sio kweli. Unajua watu wanaongea sana. Watu wanaongea vitu wasivyovijua, lakini waimbaji tunapendana. Sisi ni watumishi wa Mungu, kwani tuchukiane? Sasa Ukristo wetu uko wapi kama tutapendana? Ukweli ni kwamba tunapendana, ila unakuta kila mtu ako busy kivyake. Unakuta wewe umealikwa Mbeya, mwingine anaalikwa Nairobi, mwingine anaalikwa sijui Uganda kule. Muda wa kukutana labda kuongea, kushirikiana unakuwa haiwezekani. Lakini sio kwamba tunachukiana, tunapendana sana. Tena sana kabisa ya. Na tunaenda mbinguni.
Wote.
Yeah. Naamini.
Yuko yule mtu ambaye anamfuatilia sana dada Neema na angetamani siku moja aje kufika sehemu ambayo umefika, apite katika zile njia zako, labda unaweza kushare na yeye changamoto mbili tatu ambazo umeshawahi kukutana nazo kipindi ya unahangaika sasa ili uje kusimama kuwa mwimbaji ambaye mkubwa.
Kila mwanzo ni mgumu, na hapo ndo wanadamu wataki kukubali. Unataka ukianza kuimba leo na uwe maarufu leo, ila leo leo, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kupita hapo mahali nimepita mtu hataki, lakini anataka awe kama Neema Cizungu. Ila ukimwambia pita kwanza hapa nilipopita hawezi. Anataka moja kwa moja akienda studio na awe maarufu, haiwezekani. Wakubali kwanza mapito, yani ukianza lazima utapitia shida, unaweza ukashindwa kulipa studio, unaweza ukatoa CD ukapeleka dukani wakaikataa wakakwambia ni mbaya, yani changamoto nyingi sana lakini sana tu, yani unamaliza album kabisa inaisha, ukimpelekea msambazaji anakuambia quality iko chini sana, wakati hapo umetoa jasho kabisa kumaliza hiyo album.
Umepitia nini? Umehangaika.
Yani sana. Unaona ni vitu ambavyo vinavunja moyo na vinaukatisha tamaa, unaweza tamani hata kuacha muziki. Lakini wajipe moyo, kila mwanzo ni mgumu, ila ukivumilia pamoja na kumwomba Mungu na unajua kitu ambacho unachokifanya na unajua target yako ni unataka kuwa nani kesho. Yeah. Mungu anakusaidia unafika mbali.
Watu wanasema kukaa katika nafasi ya ustaa, yani usiyumbe, yani ukabaki katika nafasi ya ustaa watu wakawa wanakutambua kama star, vile vile unafanya vizuri na wa inspire watu wengi ni ngumu, lakini tunaona kwako Neema umebaki katika nafasi ile ile. Nini siri? Hebu tuibie siri kidogo na sisi.
Sio rahisi, lakini wacha niseme ni neema ya Mungu. Yeah, sio rahisi. Yaani Mungu akikuweka mahali afu ku maintain kubaki hapo sio rahisi, kwa sababu changamoto nyingi sana. Ni kumwomba Mungu, na kama nilivyosema tu mwanzoni, muombe Mungu, uwe mvumilivu na ujue target yako ni nini, unataka nini, unataka uwe nani kesho. Basi, lakini sio rahisi.
Na mtu mmoja akasema jamani, Neema kapendelewa, Mungu kampendelea mume wake, wanapendana wana
Jamani, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Ni kweli kabisa, lakini wacha nisiongelee sana hapo, lakini namshukuru Mungu. Ukisikia mtu anashukuru Mungu maana yake ameridhika, si ndio?
siri japo.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Siri ni neema ya Mungu, yani sina siri mbili. Ni neema ya Mungu tu. Mungu labda kanipendelea, kanionea huruma, labda niteseka sana akaamua nifariji tu. Yeah.
Okay, huu ni mwaka 2021. Kitu gani ambacho tukitegemea kutoka kwako dada Neema?
Mwaka huu nilikuwa na mipango mingi sana. Lakini basi Mungu anajua, janga la corona pia kama limevuruga kidogo, lakini nategemea kabla mwaka huu hujaisha ni launch album yangu ya tatu ambayo inaitwa Sema Nami. Yeah, namwamini Mungu kwamba itafanyikiwa. Yeah.
Na inasemekana kwamba waimbaji wakubwa nyie huwa mnakuwa mna sita sita sana katika swala zima la kuzindua.
Kusita kivipi labda?
Sita nisia mpendi sijui.
Hatupendi kulaunch? Sio kweli. Sio kweli kabisa. Tunapenda. Tunapenda ya.
Okay, labda pia tutegemee kuna collab hivi karibuni tena tutaipata katika hiyo album.
Hiyo labda niongee na manager kwa sababu ombi za collab ni nyingi sana. Ni nyingi sana, lakini unajua sisi watu wa roho inabidi tutembee pia na roho. Huwezi ukakubali kila kitu. Kuna mwingine unamshirikisha kwenye huduma ndo atakuja kuharibu kila kitu. Kwa hivyo tunamuomba Mungu, tumsikilize Mungu kwanza anatuambia nini. Yeah.
Na Neema, kuna yule mwimbaji ambaye anatembea na taa zinawaka kichwani, sijui ushawahi kumsikia yule?
Anafanyaje?
Anatembea na taa zinawaka kichwani, yani taa zinawaka. Labda yule akikufuata sasa, sister, natamani nifanye collab na ama roho kanitamani nifanye collab naye, utamkubali?
Kwanza simjui, sijai kumuona, lakini nitaogopa. Taa gani zinawaka hizo, sijai kumuona. Nitaogopa kusema ukweli, lakini simjui kabisa, sijai kumuona.
Wapo team NEEMA CIZUNGU, unatoa kitu gani ndani ya mwaka huu, kitu gani ambacho sisi hatukijui toka kwako ungependa tukifahamu?
Kingali jikoni. Bado ndo kinapikwa, kina ungwa ungwa vizuri. Nitawajulisha tu. Ndio.
Swali la kizushi kidogo, hivi mwimbaji gani hata itoke vipi huwezi kufanya naye collab?
Sijui. Kusema kweli simjui. Labda hayupo, sijui. Labda hayupo.
Kwa hata wana taa zinawaka kichwani unafanya naye?
Huyo nimeshajibu huyo, namuogopa. Sasa natembeaje na taa? Unajua natamani kumuona eh. Simjui lakini natamani kumuona, ila akija nitamuogopa. Kwanza nitamuuliza kwa nini taa zinawaka kichwani.
Okay, ndani ya pochi ya NEEMA CIZUNGU ni vitu gani ambavyo huwa vikosi kabisa?
Ndani ya pochi. Simu. Hela kidogo of course. Makeup.
Makeup muhimu.
Muhimu sana. Unajua tena hizi nyuso kila siku napita kwenye TV nini, yani lazima ujipange ukitaka kutoka. Kwa hivyo makeup muhimu. Funguo zangu za gari, funguo za chumba. Unajua pochi ya mwanamke vikorokoro kibao tu ndani. Yeah, lakini hivyo ambavyo nimetaja haviwezi vikakosa ndani. Yeah.
Na ukiwa nyumbani labda Neema, huwa unakuwa ni mtu ana namna gani?
Mimi napenda sana kucheza na watoto wangu. Yeah, mimi si mwongeaji sana lakini mfurahivu.
Ile kidalipo unacheza nao, unazunguka.
Kinini hicho?
Kidalipo unazunguka.
Na watoto? Napenda sana. Nataka watoto wangu wafurahi, wawe na amani, wawe na furaha. Yeah.
Nashukuru sana madam kwa muda wako.
Amen. Nashukuru pia, Mungu akubariki.
Okay, labda mitandao ya kijamii tutakupata vipi?
Kwa mitandao ya kijamii kama YouTube napatikana kwa jina la NEEMA CIZUNGU. Instagram NEEMA CIZUNGU, Twitter NEEMA CIZUNGU, Facebook NEEMA CIZUNGU Asumani. Yeah.
Na ningefurahi zaidi mpaka TikTok.
TikTok NEEMA CIZUNGU. Yeah, nipo TikTok.
Hongera sana. Kwa hapa mwisho kabisa ningependa utumalizie na kapela ya wimbo wa na kuangalia we, ningefurahi.
Okay. Na kuangalia wewe hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe. Amen.
Amen. Nashukuru.
Nashukuru, Mungu akubariki.